Tatizo lenyewe linatokana na moyo wake.
Mimi naona hata hino lijua hili langu la mwisho.
Inahitajika upasuaji wa moyo haraka sana.
Yule mamako wafaa umshughulike kwa hali na mali, mimi hainihusu chochote. Upo.
Jack, the clock is ticking. Fanya haraka tuokoe maisha ya mama.
Nothing comes on a silver platter, brother. Mambo ni mawili, Jackson. Uchukue mzigo ukauze upate pesa, ama utoke uende zako.
Pole sana, mama ametuacha.
Ati?
Yaani mkeo alivyotoka hapa tumemfuata unyo unyo, nakwambia tumemwona na bonge la bwana.
Hapa wafanya nini wewe mke wa mtu wafanya nini hapa?
Ndoa ndoano, si unajua mume huenda akageuzwa yaya.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, mina hisi.
Lakini mke wangu mbona nitesa namna hii? Kwa nini wanitesa namna hii?
Mimi nakutesa wewe.
Wanitesa, wanitesa.
Wewe wajitesa mwenyewe.
Kwa nini unifikishie hapa? Wanitesa, mke wangu wanitesa.
Babu, tatizo huna hela. Ungekuwa na hela wala singesumbuka. Mimi nafanya hayo yote kwa sababu ya hela. Na kwanza nikuulize wewe, huko baharini washinda kufanya nini?
Mke wangu,
Maana mwashinda na majini, mwakesha na majini kutwa nzima. Kwa nini wewe usifuge majini ukanilea mimi? Mimi ni mwanamke mzuri bwana, nahitaji matunzo.
mke wangu. Naelewa mke wangu, lakini hali yangu ni kama unavyoiona. Kwa nini wewe huwezi penda?
Sasa wewe kama huna hali ndio ambao upambane na hali yako. Upo babu, upo nyonyo. Ziwa ile. Utachapo ukilia kama huna pesa kuna mapenzi.
Sasa wewe angalia maisha yako. Wataka kwenda, mtoto atabaki na nani?
Mtoto mimi nikaekewa wewe, huyo mtoto mkaekwa hapa nyote wawili, alafu pesa ziko hapa kando.
Mtoto.
Nitawaacha nyote nichukue pesa.
Mke wangu tafadhali.
Afadhali pesa mimi itanipeleka kokote, nikitaka kwenda Dubai, nikitaka kwenda wapi wapi itanipeleka. Hata nikitaka kugeuza dunia na mkono wangu huu angalie chini nitaigeuza.
Usiseme hivyo. Please usiseme hivyo, mimi nakupenda.
Wewe no mwanao mtanisaidia nini?
Nakupenda mke wangu.
Mapenzi hayaliwi ndugu yangu, pesa ndo kila kitu.
Subira. Subira nielewe, Subira. Mimi sikupenda kwangu.
Nikuelewe? Una kipi cha kuelewa? Wacha nikwambie, ushasikia ile nyimbo ya Harmonize? No money, no love. Huna pesa, hakuna mapenzi. Pambana na hali yako, upo.
Subira njoo. Subira! Ah, mwanamke wanitesa mimi. Nampenda, nampenda. Subira nakupenda. Nitese. Subira. Subira. Do, Bwana Saidi.
Ndio.
Hii life imetulemea hii.
Ah, baba.
Hapa mimi naona tutafute njia nyingine ambayo itatuongezea pato.
Kwa kweli. Hapo sawa kabisa.
Lakini hii ya samaki hii, Mimi sioni kama itatusaidia hii.
Hata mimi pia nimekata tamaa upande huu mwingine.
Sasa wewe tutafanyaje?
Niko na rafiki yangu pale sokoni pale. Nafikiri kesho nitamtembelea. Nimuulize kama tunaweza pata kazi hata kama ni ya kuoffload ile mizigo inaletwa pale kama ni viazi sijui nini.
Unajua kuna magari mengi pale yanakuja, kama tuweza pata hiyo, yaweza tusaidia ikawa njia mbadala.
Hiyo naona ni njia moja hapo ambayo tutaitumia tuone kama tunaweza badilisha hata kama ni maisha kidogo.
Basi mimi hiyo, ha?
Mm?
Mimi hiyo naona itafaa.
Kweli? Angalau kidogo maisha tubadilikie bana.
Kabisa.
Ah.
Alafu Saidi.
Ndio kaka.
Siwezi pata kitu cha kutafuna bwana.
Ah, kuna kamhogo kidogo shemeji yako amekacha hapo ndani. Alikuwa ameniwekea lakini kwa kuwa ndugu yangu umekuja. Ah, wacha niku angalau kidogo uweke kitu tumboni.
Basi cheki cheki bwana mpango bwana. Oh.
Mbona iko hivi jamaa?
Iko vipi?
Kwani unaona hii mali iko sawa?
Si mali imeshukishwa hapa vizuri.
Wewe kichwa chako ni kizima kweli wewe. Sisi tumefanya kazi hapa sisi wewe.
Hamjashukisha hii mali vizuri.
Hii mali imeshukishwa kwa kazi yetu ni kubeba.
Sasa mnafikiria niwalipe vipi?
Wewe si tulipe pesa tulikuwa tumeelewana?
Siwezi kuwalipa pesa full ikiwa mali imeharibika.
Wacha mchezo wewe mzee, wasikia, wacha mchezo wewe.
Wewe unafikiri mimi naweza kulipa mali yangu ikiwa imeharibika?
Hii kazi ni ngumu sana. Wewe wafikiri hii kazi ni rahisi wewe? Mtu kacha shughuli zake hajafanya hii kazi hapa.
Hapana.
Wewe wacha mchezo bwana.
Hapana, hatuwezi enda namna hiyo.
Si hatukuwa tumesikizana hivyo.
Hatuwezi kufanya namna hiyo.
Hatukuwa tumesikizana hivyo.
Mimi nakulipa kulingana na vile mali yangu imeharibika alafu nikulipe.
Pokea maji hii jasho hii. Hii jasho tumefanya kazi.
Imeharibika nini? Sisi tuko hivi hivi.
Unataka nikulipe vipi wewe?
Wewe wacha mchezo mzee, asikia?
Mchezo gani?
Wacha mchezo nakwambia mimi.
Usiniletee hiyo. Wewe kama unataka ukalale kwenye kunguni, hebu lete hizo.
Nini? Kunguni gani? Haki yangu mimi nilipe hii pesa yangu mimi
Unaniletea hizo. Mimi naweza
Tunataka haki
bwana.
nisikulipe
Wacha
yetu bana, tunataka haki yetu
kabisa.
mchezo wako bwana hapa.
bana.
Iko nini wewe?
Sikia mzee, mimi nataka pesa yangu.
Wewe usinipoint wewe.
Mimi nitakupoint, kuna shida gani?
Utanipoint vipi wewe?
Mimi nimekwambia wewe wajua ile shida ambayo tunapitia hapa kuhusu hii kazi wewe.
Kwani si muhimu mimi
Inaonekana kwa hana pesa.
Namna gani huyu wewe?
siwezi kukulipa hiyo pesa yote.
Tena nimekwambia mimi Saidi huyu jamaa hawezi tulipa.
Mimi siwezi kuwalipa hiyo pesa yote. Mumeharibu mzigo alafu niwalipe.
Ah, lete pesa wewe, nimekwambia sikiza.
Wewe nini? Wewe unataka
Sikiza mzee mimi.
Ngojeni kwanza,
kuozea jela?
Wewe
ngojeni kwanza,
Wewe unataka kuozea jela?
nakutandika na pesa yangu utanipatia wewe.
ngojeni kwanza.
Unataka kuozea jela?
Nimekwambia hivyo wewe.
Ngojeni kwanza.
Wewe msiniletee.
Pesa yangu
Ngoja kwanza,
Hakuna vile venye
utalipa wewe, utalipa pesa yangu.
ngojeni.
mtanifanya.
Wewe
Jackson, ngoja, tulia.
Hakuna vile venye
namna gani huyu?
Ngoja.
Hii kazi ufikiri ni mchezo wewe?
mnataka kunipora.
Tena umesema.
Okay, ni sawa. Kama mnataka kunipora ni sawa.
Wewe ufikiri hii kazi ni mchezo wewe? Wewe utatoa pesa, wewe unijui wewe.
Ngoja, wetu.
Ni sawa.
Wewe unijui
Mwachie
Kama mnataka
wewe.
kwanza,
kunipora
Mimi nakwambia wewe.
mwachie, mwachie, mwachie.
tutajuana.
Anijui huyu.
Hakuna shida.
Jackson mwachie.
Aita watu wako,
Mwachie.
Na
ita nakwambia.
Jackson mwachie.
sawa.
Wewe una namna gani wewe?
Mwachie Jackson, mwachie,
Halo.
Nini bwana wewe, pesa utatoa mzee.
mwachie, mwachie.
Iko nini?
Mwachie, mwachie.
Pesa utatoa mzee, pesa utatoa.
Jackson mwachie bana, tunamwambia
Sasa basi si tuongee tuelewane.
Haiwezekani.
mwachie, mwachie, mwachie.
Tuelewane kitu gani?
Mwachie wewe. Baba sina vipi, si tupe chetu
Nini bwana?
Nini?
tuondoke?
Hii kazi ni ngumu bwana. Nyinyi mmoja
Angalia nini
Iko nini?
tupitie shida ngapi
Nyinyi
mambo gani
hapa?
mnajaribu kunitishia.
sasa? Mpe chetu tuondoke bana.
Hapana. Ala?
Tuna umesema kweli jamaa na pesa huyo.
Mimi nakwambia namjua tabia zake huyo mzee mimi.
Mimi nawaambia nyinyi mtaozea jela nyinyi. Mimi kama nikulipa nalipa, lakini siwezi kuwalipa full.
Kwanza nimtandike au aishe?
Baba vipi?
Tia makofi mambo yaishe.
Mimi siwezi kuwalipa full.
Yaani kazi zako mpaka mzozano, kazi zako mpaka mzozano.
Utalipa full. Kwa sababu nini? Utalipa full wewe. Mimi nakwambia utalipa full wewe. Kitu gani?
Wewe nini wewe?
Nini?
Wewe
Tulieni, sasa wewe
Nini?
lakini wewe
msikizane,
Nini?
kwani ulikuwa
tulie,
Nini?
unatakaje wewe?
tufikirie kwanza.
Wewe.
Wewe tulia sasa. Wewe
Wewe ulikuwa
Sana naye.
vipi?
unataka, wewe unatakaje wewe?
Tulia bana.
Utalipa pesa zetu.
Wewe.
Hatukuja hapa kucheza wewe.
Mimi nakwambia
Bana vipi?
Kitu gani wewe?
yaani wewe.
Yaani kazi zako za shida tu wewe, ukijana kazi mpaka upate shida
Wewe nini wewe?
Tena nimekwambia mimi Saidi huyu
tu.
Sasa mzigo mmeharibu alafu mimi nawalipa vipi?
atasumbuana naye huyu. Huyu ni mgumu huyu.
Laiti nikakusikiza
Na ni mgumu vipi?
Udhulumu watu huyu mtu wewe.
mwana. Laiti nikakusikiza bwana.
Wewe ndio msikiza hapa.
Laiti nikakusikiza angalia.
Kitu gani? Wewe fikiri Saidi Firauni tutafanya nini?
Mimi sasa sikizeni.
Angalia.
Mimi siwezi kuwalipa pesa full.
Tena nyuwala nini? Wewe toa, mimi
Wewe tupe chetu.
Wewe chukueni hiyo pesa.
nakwambia hiyo. Toa. Ona. Ona madharau yake haya.
Mtachukua hiyo. Kama mtachukua mchukue, kama hamtachukua kwendeni zenu.
Ona madharau yake haya. Hii pesa tulikuwa tumesikizana wewe hii.
Nendeni zenu nyinyi.
Wewe wajitupatia mkononi wewe.
Mzigo venye mzigo huko huu, mzigo venye umeharibika.
Sisi waturushia.
Mnaniharibia mzigo alafu mnataka niwalipe pesa Nendeni zenu.
Sasa waturushia hapa. Wajatupatia mkononi wewe.
Si pesa, si ajenu ni pesa. Chukueni
Wajatupatia mkononi.
Yaani hii ndio maana tupatie hii.
pesa nendeni.
Wenzetu.
Nendeni.
Sawa sawa.
Wenzetu.
Wewe utaonana tu.
Achaneni na mimi.
Mimi nakwambia tutaonana wewe.
Wajatupatia mkononi. Sio arusha sasa hivi.
Hamna mpango wowote nyinyi.
Sawa sawa.
Yaani mmeniharibia mzigo alafu mnanipigia kelele, mnanitishia hapa.
Twende bana.
Kuna lolote mnaweza nifanya nyinyi.
Mimi nimekwambia yule mzee mimi hata tupatia pesa yote.
Subira. Ha? Naona leo uko busy leo. Najua utakuniandalia mapochopocho yale. Eh? Haya mambo yangu haya nazi haya. Penda sana mimi mambo hayo.
Ushamaliza?
Nazi hizi eh? Mambo yangu hayo sasa.
Mimi kuandalia mapochopocho.
Shida iko wapi mke wangu?
Oh, kumbe pia wewe una mke.
Lakini mbona kigeugeu wewe?
Sikiza nikwambie. Kwanza haya maneno yasiwe marefu. Zile pesa vipi?
Pesa gani?
Oho. Kwani mimi na yeye tulikuwa tumeongea nini?
Ah. Mke wangu si nilikwambia wewe. Eh?
Uliniambia nini?
Wale ambao nilikuwa ninawadai zile pesa bado wameniahidi mpaka pengine wiki ijayo. Sasa kuwa mvumilivu mke wangu, shida iko wapi?
Sasa hapo kwa uvumilivu. Mimi nilikwambia mambo na uvumilivu, sijui subira, sijui uchafu uchafu gani, mimi sitaki kusikia. Nacho haja nacho mimi ni hela. Unkuja hapa ajifanye apiga piga milozi kama una hela, haja kuniambia ati mapochopocho mapochopocho. Au mapochopocho alikuwa atapikwa na nini? Matawi.
Sasa wale ambapo nilikuwa nawadai ni vile alivyoniambia mke wangu. Kwani wewe huwezi kufanya subira wewe?
Oh, wataka subira, si ndio?
Eh.
Naona umenichoka. Kwanza tosha niharibia appetite. Hakuna cha mapochopocho wala nyake mapochopocho.
Sasa hivi hizi kazi zako umemaliza hapa.
Wewe sikiza bwana. Tusitafutane maisha.
Maisha bila pesa si maisha, na subira bila pesa si subira. Nacho haja nacho mimi ni hela. Bila hela hakuna mapenzi. Yaani mimi na yeye hakuna mahali tutapelekana.
Sasa nikwambie mara ngapi mke wangu?
Upo wewe, umesikia? Na tena uache kuongeaongea sana. Unafahamu ili nini?
Panga.
Naweza kuchana chana nalo hiyo sura yako
Subira ni silaha hiyo. Subira ni silaha hiyo.
ikaharibika. Tena unikome. Subira ndo mimi, mwingine duplicate.
Sasa waenda wapi?
Tena usiniulize niuliza kama nani.
Subira. Njoo. We Subira. Subira.
Jackson Saidi, wacha nikwambie, anapitia kipindi kigumu, wewe mwenyewe akiona. Unaona bwana, likimtokea hili, kesho linamtokea na hili. Hata sijui amekosea wapi bwana. Unaona?
Yule bwana, unajua kitu kimoja ambacho kinamletea matatizo kabisa ni kuhusu yule mke wake. Yaani changamoto nyingi ama maisha yake kuzoroteka penye saizi. Wewe mwenyewe uangalie vile amekondeana.
Unaona?
Yule bwana ameisha. Yule bwana anaonekana mpaka usingizi wake, yaani usingizi wake ni wa taabu, halali yule bingwa.
Alafu unajua tatizo ni nini? Unajua siku zote mwanamke ukimpenda kupita kiasi huwa lazima atakutenda.
Ni kweli.
Haitakikani muoneshe. Huyu bwana huyu alimuonesha wazi bibi yake kuwa yuampenda. Unakumbuka kuna ule msemo wake ule kuwa akimpigia huku atamgeuzia na huku. Angalia huu msemo wafanya kazi sasa.
Ni kweli.
Leo likitokea hili, kesho apigwa na lile.
Kesho tutolenge.
Umeelewa lakini?
Nakuelewa?
Alafu sasa huyu bwana hata mamake mzazi yeye alikuwa yuko ready amsupport yule bibi yake. Hata kama mamake mzazi ni mgonjwa pale, yuko ready anamwambia mamake ajikokote, ajikaze akafanya ile shughuli.
Da.
Anaogopa kumwambia yule mke wake. Wewe unafikiri hata Mungu mwenyewe atakuwa na radhi na yeye kweli? Upate hichi kisa cha juzi. Alienda mshika live live bar. Sema nakwambia club.
Ah?
Ah!
Sasa kweli?
Unaona? Sema nakwambia una habari wewe. Wewe uko gizani basi.
Sina habari.
Alienda mshika kabisa hivi na mwanamume live kabisa. Akiwa na mwanamume. Tena isitoshe alikuwa yualewa.
Eh?
Simi nakwambia. Mimi namsikitikia sana bwana. Tena namsikitikia kweli kweli. Mimi nikimuona hivi huwa nasikia hii roho yangu inauma. Inauma.
Hey.
Haya ndo mambo. Lakini bwana, saa nyingine bwana dunia inaweza kuchapa bwana.
Ah, ndugu yangu ana taabu.
Saa nyingine dunia inaweza kukupiga hivi nakwambia mpaka ukaona kama pengine Mwenyezi Mungu amekusahau.
Bwana Job, licha ya hayo yote ambayo ametokea, mimi nina imani kabisa siku moja maisha yule bwana atabadilika. Yule bwana nyota yake ni nzuri. Tatizo tu ni yao ya mke wake, lakini
Wewe unakumbuka kitambo wakati ule kabla hajampata huyo mwanamke.
si ndio?
Wakumbuka tulikuwa tukienda baharini tunakuja na samaki wengi sana.
Kabisa kabisa.
Kuna kile kipindi nikamwambia ikiwa tuenda baharini wacha mawazo mengi, maanake sasa wewe waweza kubeba visirani kutoka nyumbani tukaenda navyo baharini. Lakini alivyomuoa tu huyu mwanamke kuisha. Sio na mambo yaanza kwenda hivi. Unajua kazi zingine zina miko sasa. Saidi kazi zingine zina miko.
Bwana
Muone huruma sana. Maana saa nyingine najaribu kufikiria vile anavyosikia wewe uchukulie kama ni wewe. Huyu bwana mtu huwa akondi bure bwana.
hapo sasa.
Urongo bwana. Yule jamani mwanamume bwana.
Hakuna mahali utaenda. Subira.
Hapana, mimi na wewe vipi wewe?
Lakini mbona Subira ufikia hapo?
Achana na mimi. Subira, subira, subira nyanyako.
Subira njoo. Subira.
Nini?
Lakini mbona ufikia hapo sasa? Njoo hapa.
Nini?
Waenda wapi? Ah!
Sikiliza.
Nini?
Nilikwambia lakini haukunisikia. Nadhani maneno yangu kuwekea maanani, si ndio?
Sasa mimi nikwambie vipi mke wangu, lakini unielewe hapa tulipofikia.
Sasa hivi basi nakwenda.
Wataka nikueleze vipi?
Nikwambia kwa taarifa yako babu, wewe na umaskini wako umenichokesha. Mimi naenda zangu, naenda kutafuta pesa.
Basi usiangalie maisha yangu, angalia maisha ya mtoto pia Subira jamani. Yaani hata una huruma mwanamke wewe.
Mtoto ana shida gani? Wewe si upo utamnyonyesha?
Sasa mimi nitamnyonyesha nini?
Shauri zako.
Hebu njoo we Subira.
Ah, we.
Subira.
Mimi naenda tafuta wenye pesa.
Njoo hebu we Subira, sikiza.
Nataka nani nisaidie nini?
Basi njoo tuongee haya maneno basi kidogo.
Ah.
Subira njoo. Subira. Basi mchukue mtoto. Njoo.
Sikiza wewe mwanamume, usinifuate fate.
Nini?
Na sitaki uniaibishe.
Basi mke wangu
Kama umeshindwa kunilea na umeshindwa na mahitaji yangu, niache niende kwa amani. Upo wewe mwenyewe ni umaskini wako.
basi tu tukaongee kule nyumbani.
Wewe ni maskini na hutawahi kuja tajirika.
Maneno gani tuongee hapa njiani haya?
Acha nikwambie, wewe ni mtu wa wewe
Subira lana. Njoo basi tu tukaongee.
nisomelee mimi ndo subira mwingine duplicate na kwenda.
Subira njoo mama, njoo. Subira. Njoo Subira basi mchukue huyu uende naye. Sasa sikiza. Subira. Subira. Basi. Mwanamke hata haina imani. Sikiza vile ambavyo mtoto yualia. Bas, bas, bas mama, bas. Bas. Bas baba. Nipitia mateso tu, mwanamke ananitesa. Subira. Nataka nifanye nini mimi katika maisha yangu mimi? Kila kazi nimejaribu mimi. Ili tuone tuishi tu na wewe. Nimefanya uvuvi, sijafaulu. Nimefanya uemali mimi, sijafaulu mimi. Ama ni vile ambavyo wasema labda mimi na kisirani. Kisirani gani hiki mimi Mungu? Subira, Subira mimi nakupenda. Nakupenda kwa roho yangu. Lakini iweje Subira mimi wanitesa namna hii mimi? Subira wanitesa, wanitesa Subira. Yaani mimi nateswa hivyo mimi na Subira, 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 Subira. Yaani Subira mimi waniacha wakati mimi nimepata shida na wewe maishani. Subira, Subira. Yaani waniacha tu hivi hivi mimi Subira, Subira. Subira. Mwenyezi Mungu na mimi nijalie nipate wangu mbele nisikie. Mimi napata shida mimi duniani, mimi napata shida mimi. Subira. Nakosa nini mimi? Nakosa nini mimi?
Unajua Jackson, wewe usife moyo, jikaze kiume. Ushanaelewa? Maana unajua Waswahili wanasema kupotea njia ndio kuja njia. Usife moyo ndugu yangu. Hii ni mitihani tu. Upata mtu yoyote yule. Ushanaelewa? Usijikondeshe sana. Unaona? Kwa sababu ya mtu, maanake matatizo yako wewe. Wewe ulimuonesha mapenzi yule mwanamke sana kupita kiasi. Ndio maana anakutesa hivi. Kuna wimbo wa huyu Don Henley, sijui kama uliwahi kusikia. There's a danger in loving somebody too much. Ushanielewa? Wasikia alikwambia nini? Sasa huo wimbo huwa mara nyingi unagusa watu kama wewe. Ushanielewa? Lakini utakuja pata yule aliye wako, huyu si wako. Ushanielewa? Hii ilikuwa kama mafunzo tu, ujue namna ya kuishi na bibi.
Ndio mwingine akiwahi kuja tena namna ile na staili ile aliyokuja nayo, utakuwa ushaelewa ndugu yangu. Usijitie mawazo sana. Hata mtu kama mimi, ushanielewa, Saidi huwa anasikia uchungu sana. Yule mwanamke wakati uliposhikana naye ulikuwa mkubwa. Mkubwa hata kuliko sisi bwana.
Job, ule uchungu unaosikia ni mimi. Job, ule uchungu unaosikia kwangu mimi unaniumiza sana Job.
Ndio nakwambiaje Jackson? Angalia hiki. Hii ni nini?
Kovu
Hii ni kovu hii. Ilikuwa nini?
kidonda,
Asante. Sasa ona huu uchungu unaosikia. Itafika wakati itakuwa kama hii kovu. Itakuwa imebakia historia tu. Hata saa nyingine utakuwa ukifikiria wacheka mwenyewe.
hii sijui ni lini.
Kuwa na imani bwana, nimekuambia hii mitihani upata kila mtu. Kuwa imani, hii ilikuwa ni kama mafunzo. Umeelewa? Ndio mwingine atakayekuja na hii staili utakuwa ushamtambua. Si manake wewe nilikuwa nimemweka hapa yule mnenio. Oh, umemsongeza kule.
Job.
Ha? Nini?
Mazee mimi sijui kama leo itakuwaje bwana.
Na nini tena?
Mazee nasikia noma sana.
Huyu Jackson haishi maneno.
Noma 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 noma. Mimi sijui hata ni stress za hii mambo ya subira ama ni vipi bwana.
Nini tena? Wale tambua subira tena hapa nao.
Unajua nimejaribu kuvumilia lakini
Mimi nishakwambia kita, wachana na yule mtoto atakupa stress. Wachana na fikra za yule bwana. Mambo yake yule wewe wachana nayo bwana.
wajua nini Job eh?
Ah. Bwana wewe saa nyingine na
Mapenzi najaribu juu chini, yani mimi mwenyewe lakini imeshindikana.
Wewe.
Imeshindikana. Yaani uma kwa roho yangu.
wewe nakuuliza kitu kimoja, si kwa ubaya Jackson. Ndio ulikuwa umeanza naye wewe huyu mwanamke. Ha?
Huenda ikawa.
Wachana nayo bwana ninio bwana.
Mimi mwalimu anitatiza.
Tulia nayo utajipa mawazo mengine ninio bwana.
Ama amemsifia vitu.
Yasiyofaa. Ha? Ah. Jackson. Jackson. Mshikilie. Jackson. Ah. Ah, nini tena Jackson? Jackson. Jackson. Mtoto watu lakini vipi huyo? Nini hebu? Ah. Jackson. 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 Hebu piga. Hebu mtoe nini? Ngoja Jackson. Wewe Jackson. Ah, bwana hii sasa tutaongea nini? Jackson. Wewe Jackson. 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 Wewe Jackson.
Fanya hivyo, tupeleke hospitali basi.
Wewe. Wewe. Wewe fanya hivi angalia. Wewe hebu tuanie. Shika tuanie nani tumpeleke na twende. Wewe Jackson. Ah, hii mambo gani maana hebu chukulia kofia yake. Basi.
Unapata wapi gari sijui?
Twende tumweke pale alafu kimbilia pikipiki kule juu. Bado leta pikipiki. Hapa nenda kachukua pikipiki.
Habari yako Mr. Job?
Nzuri sana dokta.
Sasa kutokana na hali ya mgonjwa wetu Jackson, tumempima na tukaona kwamba anaugua maradhi yanayotokana na sepsis.
Sentence.
Sepsis. Sepsis ni ile hali ambayo mwili huwa unatoa kemikali za kupigana na maradhi, lakini mwisho wake huwa inatokea hizo kemikali zinadhuru mwili wenyewe. Kwa hiyo tukaonelea tumlaze kwa kiasi cha wiki moja.
Sasa dokta, sasa pesa, najua pesa ndio shida dokta.
Mr. Job, sikatai, sikatai, lakini pesa na maisha. Maisha ni muhimu kuliko pesa, maana ukiwa na maisha utatafuta pesa.
Na hiyo dokta inaweza kuwa kama pesa ngapi mfano?
Mr. Job, swala la pesa hilo ataachana nalo. Tumshughulikie mgonjwa kwanza, tumuone ameimarika hali yake ya kiafya, alafu pesa hata baadaye tunaweza tukaangalia. Kwa hiyo hilo lisikupe shaka, wacha tumshughulikie mgonjwa apate uzima, halafu pesa baadaye. Mambo na pesa tunaweza hata kuelewana.
Dokta, nitashukuru sana dokta.
Asante,
Tena nitashukuru sana dokta.
asante.
Tusaidie dokta.
Karibu sana Bwana Job, hiyo ni kazi yetu na lazima tuitekeleze.
Tafadhali tusaidie.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante dokta. Haya, wakati mwema.
Job. Sasa hivi.
Naam.
Sasa huku ni wapi mlinileta? Nyie muoni kama hata mother alikufa na hata hatujamaliza hata bili hapa.
Unajua Jackson, sisi muhimu ulikuwa ni uzima wako.
Naelewa Job. Lakini hapa mahali bili hapa, pesa ni nyingi hapa mahali.
Na hii lakini sasa ndio hospitali ambayo iliyo karibu, tungefanya nini? Wewe ile hali uliyokuwa nayo wewe ulikuwa hujui wewe.
Sasa vikishindikana,
Alafu kimoja Jackson, kimoja tusithamini pesa, uangalie uzima kwanza.
naelewa jamaa, naelewa. Lakini pesa hapa na hali yetu vile ilivyo ya kikazi, nitatoa wapi mimi bili tunajua?
Ndugu yangu, pesa ni ya kutafutwa, uzima hautafutwi. Pesa ni ya kutafutwa.
Muhimu ni upoe. Ukishapoa hayo mambo mengine yatakuja baadaye.
Hivi nikiwa mzima tu natafuta na sipati. Hivi sasa niko kitandani na hata nitafutia.
Imani ndugu yangu, imani, imani, imani.
Unajua Jackson, kuna kitu wewe uelewi.
Nini hicho Job?
Ukishakuwa mzima, ushanaelewa, ukishakuwa mzima, haya mambo mengine sitakuwa tushirikiana tu pamoja. Muhimu ni saizi kwanza wewe hali yako ya kiafya upone, irudi hali yako vile vile ilivyokuwa mbeleni. Basi hilo tu. Wachana kufikiria mambo ya pesa bwana. Pesa ni nini bwana? Pesa haiziki mtu.
Nyie hamjui ule mzigo niko nao. Alafu vipi Junior endeleaje?
Mtoto hana neno. Mtoto yuko salama tu, hana shida.
Kwa sawa.
Hata jana wife ndo alienda akachukua nguo zake kule. Mtoto yuko salama tu. Usijali.
Wasiwasi bwana. Kosa familia yangu nini?
Usijali. Yuko mkono salama kabisa, hata usijali kabisa.
Ni sawa jamaa. Sawa.
Vipi lakini hali yako kidogo vipi toka jana?
Mimi naendelea poa sasa, nashukuru. Mimi nimechoka kuishi katika maisha ya changamoto namna hii. Sababu nayopitia ni mengi. Nimejaribu juu chini lakini kushindwa. Pesa zenyewe za hapa kulipa nakuwa ni shida. Sijui nitaanzia wapi, nimalizie wapi. So maisha yamekuwa na changamoto nyingi mpaka sasa nakata tamaa ya maisha.
Usikate tamaa, maana kila shida unayopitia Mwenyezi Mungu huwa anatoa njia ya kuweza kutatua ile shida.
Naam, najua hilo ni kweli.
Kila kitu kitakuwa sawa, eh? Usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Naomba uniruhusu niweze nikahudumia wagonjwa wengine.
Bila shaka haina shida.
Aya, ushinde salama, eh?
Haya, nawe salama.
Habari yako Bwana Jackson?
Mzuri sana daktari.
Salama. Naona hali yako inaendelea kuimarika.
Nashukuru saizi.
Okay, ni sawa sawa. Sasa nadhani huenda kesho tukakuruhusu ende nyumbani, kwa maana tunaona hali yako sasa hivi iko sawa na utaendelea na matibabu ukiwa nyumbani.
Nitashukuru sana daktari.
Ni sawa sawa.
Daktari, ni kama vile ulivyosema kwamba kesho nitatoka.
Yes. Aha.
Na sijasikia kuhusu vipi kuhusu pesa.
Kuhusu pesa Jackson, usijali. Kuhusu pesa ishakuwa sorted na kila kitu kiko sawa. Bili yako imelipwa yote kabisa.
Kweli? Nani aliyefanya hivyo?
Hata usijali, utamjua tu. Utamjua. Lakini imelipwa kwa uzuri kabisa, hakuna hata deni.
Haya, ni sawa daktari.
Nakuombea heri zaidi hata uendapo nyumbani kuendelea na madawa, uyafuate jinsi utakavyoelekezwa.
Sawa.
Sawa sawa.
Jambo, naenda zangu huko juu nitarudi jioni. Namwacha nyumbani. Tapita. Haina shida.
Oi. Oi. Vipi?
Ma, ngoja kidogo.
Mambo.
Salamu za Mungu. Salimia Tausi. Ha? Vipi na mambo mazuri?
Poa.
Mzima. Nilikuwa nakuuliza vipi kuhusu ile issue yangu? Maana unajua ninajaribu fuatilizia kukuelezea, lakini naona kama uelewi. Na mimi nishakulavu unajua.
Hivyo mwanaume wewe, nikwambie mara ngapi kwa mimi sikutaki?
Lakini sio kwa staili hiyo naye bwana.
Ni kwa staili ipi?
Si unipe nafasi uangalie.
Nafasi gani yenye waitaka wewe mtu mzima wewe?
Wajua, ngoja nikwambie.
Nini?
Wajua kuna ile kutoelewa. Mapenzi, ngoja nikwambie kitu kimoja Tausi. Mapenzi hayana umri bwana. Mzee aweza penda msichana, mama akapenda kijana.
Sijakuuliza hayo yote.
Ndio najaribu kukuelezea.
Sijakuuliza. Mimi jibu langu ni hili moja, kwamba sina shida na wewe.
Aha.
Sikutaki, sikuhitaji wala sitaki hata kukuona katika maisha yangu. Wajua kwa sababu gani? Kwa sababu una mke, una watoto, una familia yako.
Lakini unajua dini yaruhusu pia kuoa wake wawili hata watatu.
Sasa wewe umri wako huo ulionao wataka kuoa mke wa pili sasa?
Lakini ng'ombe hazeeki maini bwana, nataka uelewe bwana.
Mimi hainihusu.
Angalia nikwambie kitu kimoja.
Usinishike.
Tulia basi. Sawa, sikushiki. Lakini unaona mimi nitaka nikutengeneze, sikufichi for real. Unaona hizi dera mimi hutavaa, sikufichi. Unaona zile t-shirt dress za kuonesha frame ya mwili wako, alafu na vile viatu vya kodon kodo vile, unanielewa? Ukitembea kodon mimi nakununulia, sikufichi. Unajua nyinyi huku mtaani mko ndani ndani hamuelewi mengi. Mimi nishakwambia hivyo maana nakueleza.
Sasa hivyo viatu vyenye wataka kununulia mimi, kwa nini usiende ukavichukua ukapelekea mkeo nyumbani?
Ah, yule ashapitwa na wakati wa kuvaa hivyo viatu, atavunjika miguu.
Ah, yeye ampitwa na wakati, si ununulie watoto wako? Wao pia wampitwa na wakati.
Wale ni watoto bwana, wataka mtu kama wewe ndio uvae vile viatu.
Sikia nikwambie wewe.
Ha?
Jiheshimu.
Sijakataa.
Jiheshimu wewe mtu mzima wewe. Hivyo vipesa vyako unavyovipata kuokota okota hivyo visamaki, usione kila mtu utamsimamisha na kumwambia eti nakupenda nakupenda. Penda mke wako.
Angalia. Ona simu yako hii. Sikuficha hata siku moja haitakosa airtime. Na sio chini ya 500.
Licha hata ya kuwa na wewe niko nao tayari hapa ilipo ina pesa kibao. Nikuonyeshe.
Haina haja, itakuwa mashindano. Wewe kubali tu yale yangu tu.
Sasa
Mimi hilo tu nataka tu nikubalie Tausi.
nishakwambia hivi, sina shida na wewe. Sikutaki, sikutaki. Mtu mzima ovyo.
Yaani Tausi. Tausi, sio nikubalie tu Tausi. Tausi wakosa mengi bana. Mimi ndo Job aka Istanbul. Ushanielewa? Nipe nafasi tu nikufurahishe.
Baba, huo ujabu wako sijui ni Jobu, sijui ni nani, sijui ni nani. Peleka kwako.
Yaani
Peleka kwako. Usiniletee huo ujabu wako. Mimi sina shida nao. Sitaki.
nipe nafasi ya.
Sitaki. Wewe ni mtu gani usioelewa wewe?
Wewe hutakula samaki, wacha nikwambie mimi nitakuletea steak. Kulingana na hiyo mwili wako vile umekanda kwa nakuletea steak.
Samaki gani umri huu mpaka sasa sijakula?
Sasa ninapokuambia nini?
Samaki gani?
Si unielewe ndio.
Hivyo visamaki vyenye viokota huko ni visamaki ni vidagaa vile.
Navua. Mimi ni mvuvi bana, tena wale ya juu sana wasema nini? Mimi tena ni diver.
Pelekea mke wako, pelekea watoto wako wakale. Vitoto vyenyewe vinjikondea kule, mwanaume uko mzima babani wahangaika na wasichana.
Nakuomba. Naomba bana, tafadhali. Nipe nafasi bana, tafadhali Tausi.
We,
Nakuomba Tausi.
tusifike mbali mimi na wewe.
Tafadhali nakuomba bana.
Sitaki. Waniomba nini?
Tausi bana. Ndio umesemaje na Tausi?
Nimesema sitaki.
Tausi bana, sikiza. Tausi umefikia hapo? Yaani umefikia hapo tena Tausi?
Na bado ukiendelea hivi utafika mbali.
Ha?
Jiangalie mtu mzima wewe na mapengo yako.
Tausi.
Na mtu mwingine hata sijui ajiheshimu. Peleka meno yako huko ya kutoboka toboka jioni.
Sawa Tausi, nitarudi tena hata usijali.
Tulia na mkeo.
Wasikia? Bado sijachoka bana, ile ni kofi la mahaba hilo, ushasikia? Halo? Narudi mimi tena. Hizo tabia zako hizo za kishamba utaziacha hizo. Watu wa bara nini ndio wanafanya hivyo tu. Lakini sawa, I'll be back.
Sasa mimi nadhani nashukuru kwa hilo nimefanyia.
Na
Kwa sasa mimi naomba kwenda na mimi.
ni sawa Jackson, haina neno.
Na mtu wa taxi yuko tayari kukupeleka mpaka nyumbani.
Taxi?
Yeah.
Ni sawa. Haina neno. Asante sana.
Karibu sana.
Kwa huduma yako bora, asante sana.
Karibu sana.
Haya haya.
Wakati mwema eh?
Sawa, asante.
Aya.
Jackson,
Job.
do you know the symptoms of love?
Job umeanza. Job umeanza. Kwa nini?
Unajua yule nasi anakupenda.
Job. Mimi sidhani. Yeye Job jaribu kuangalia. Mimi na yeye dunia mbili tofauti. Sasa mnuka samaki kama mimi, mnuka uvundo kama mimi, na yeye ni mtu ana kisomo chake Job yule bwana. Mimi sioni.
Ha?
Sioni.
Wajua mwanamke ni kama shetani.
Ehe.
Anaweza kukutunuku tu wakati wowote. Sijui kama unanielewa.
Kwani nishakuwa mbuyu mimi? Eh? Job bwana wacha.
Hebu nipe nafasi unisikize nikuelezee.
Haya.
Mimi macho yangu haya nikiangalia mwanamke hivi kama anakupenda, tayari nimejua
Wewe Job.
yule mwanamke amekupenda.
Mimi sioni Job.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi tulikuwa hatuna kitu tukupeleka pale.
Lakini mtu Job, mtu aweza fanya ile kwa ubinadamu tu. Samaria wema Job bwana.
Kwani unataka kuniambia Jackson, huo wanapita wangapi pale hospitali? Wagonjwa kama vile ulivyokuwa wewe.
Wengi.
Wengi eh?
Wengi.
Ndio maana nikakuuliza, do you know the symptoms of love? Hizo ni saini za kukuonesha yule mwanamke yuakupenda.
Job.
For real, si mimi nakwambia. Yule mwanamke anakupenda.
Aha.
Amekutunuku.
Aha.
Eh. Very soon uende ukawa mtu mwingine tofauti bwana. Ukatutoa kwa zile ile mitumbi kuvua samaki.
Kwa zile dhiki
Eh bwana, mimi nakwambia. Unajua mimi ni lover boy.
Nakuona Job.
Huwa najua vikianza na vikiisha. Ushanielewa?
Eh.
Kile kifaa ni chako na mimi nimekuambia. Na kama uamini, siku moja tutakuwa tukaa mahali tu tukifanya mambo mengine tofauti kabisa, tukicheka, sio vile tulikuwa tukichomaga samaki.
Basi dua yako ijaliwe Job.
Ha?
Dua yako ijaliwe.
Imekuwa?
Ha?
Ha?
Nyinyi mtafurahi nyinyi. Umaskini.
Eh?
Upiga teke.
Oe.
Mtafurahi, mtafurahi.
Story itatoka kabisa bana, mafuvi kapu mitaani bana.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi, muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa eh. Ah, hichi kidogo nilicho nacho ndicho lichojaliwa eh.